Aba mama mama.
Kaka vipi?
Baba ah ah.
Ah, mimi sikuelewi bwana. Unataka nini?
Ah.
Wewe kwani vipi hapa tena?
Yaani hata simuelewi.
Ah. Ah.
Huyu atakuwa bubu, mpatie chai bwana.
Ah, basi atakuwa na njaa labda. Basi kaa hapo, ngoja nikutandikie mkeka.
Ah. Aba mama, aba mama.
Njoo kae hapa.
Ah.
Ah, kaa hapa basi nikuletee chai.
Ah.
Naye.
Aba mama. Aba mama.
Haya, kaa vizuri basi.
Ah.
Saidia.
Jamani. Nini tena?
Saidia. Msaada jamani kwa watu maskini.
Mbona leo nina kazi asubuhi asubuhi misaada, huu msaada, we msaada.
Msaada kwa vipofu jamani.
Unataka nini sasa?
Msaada.
Basi hebu kaa hapo unywe chai na mwenzio. Pita hivi huku, akaa hapo. Sogea huku. Ehe, haya kaa hapo hapo. Kaa vizuri, nyosha miguu huku.
Aba mama.
Sasa unachukua chapati moja.
Ah. Utazingua mwanangu. Sikia. Tunaingiliana kwenye majukumu mwanangu.
Wewe ushachukua yako.
Ah, lakini si tuligawana vipande, wewe ulisema unaenda kola A, mimi nikwambia kuja kola B.
Lakini si riziki yetu sote. Wewe unataka ushibe peke yako.
Kwa sikia, hapo unakoma na mkate huu na andazi moja, sawa? Tusiingiliane kwenye majukumu. Mwanangu wewe si kipofu lakini, wewe si kipofu lakini mandazi unayaonaje? Oye. Ah, mama mama.
Lakini wewe una nini wewe? Wewe ushachukua chapati yako.
Ah. Andazi bwana. Ah. Ah.
Lakini wewe si yako ushachukua na mimi niache nini?
Nyie.
Ah. Ah. Ah.
Wewe si nimekusikia unaongea wewe.
Ah.
Na wewe unasema chapati, umejuaje kama hiyo ni chapati?
Dada sikiliza.
Nyie matapeli eh?
Sikiliza mimi nikwambie kweli. Wewe kachukua chapati yote.
Hawa ni matapeli hawa. Wamekuja vipofu.
Kwa siku ambazo nimewahi kuzingua ni hii ya leo dogo.
Mimi rafiki yangu nimezungumza nini?
Mimi siwezi kuwa rafiki yako. Rafiki yako ni yule ambaye uko tayari wewe ukose, yeye apate.
Kwa hiyo nikose mimi wewe upate.
Sasa wewe pale umekuta mimi nimeshakaa kabisa. Nimepewa, yaani nilikuwa nasubiria final stage, sukari ifike, ikoroge kwenye chai, nipige mzigo.
Ile mikate ulikuwa usikii ilivyokuwa mitamu, mimi ningeanzaje kuikosa ile?
Oh, ungetulia pale, wewe ushakuwa kipofu tayari. Sasa mikate ya nini?
Kwa hiyo mimi kwa vile nilikuwa kipofu, nikuache wewe ule tu.
Eh.
Gengeni.
Karibu dada.
Asante.
Usaidie nini dadangu?
Matango unauzaje?
Haya matango hapo ni 500 500 tu.
Mm. Namba matango.
Mangapi?
Moja.
Moja tu. Hili hapa linakufaa kabisa dadangu kwa kula hili.
Aya, asante.
Karibu tena.
Aya.
Haya.
Dogo.
Wa, Janja.
Njoo.
Huyo dada hapo hivi kanunua nini?
Huyu aliondoka sasa hivi, kanunua tango moja akaondoka.
Tango.
Tango? Hajanunua nyanya wala nini?
Hajanunua nyanya wala nikanunua tango tu.
Aisee.
Da, twende twende twende.
Ah. Sasa sisi kumbe tunatoka muda wote kuangalia huu upuuzi kama huu.
Mbafu sana.
Tumefuatilia rafiki yangu.
Ujue matumizi ya tango wewe.
Ah. Yaliyotokea huko tuyaache. Sasa natakiwa tuanze vitu vipya rafiki yangu.
Basi mi baada ya pale niliingia mtaani, nimepiga piga tu harakati za hapa na pale. Kuna jamaa akanambia anasafiri. Kwa hiyo inabidi nibaki kijiweni kwake nichome chome chips nini. Fresh tupate riziki.
Kwa hiyo umepata dila kuchoma chips wewe? Haleluya.
Sasa wewe si mzee wa kuharibu nanili zangu dili zangu wewe.
Wewe umepata dila kuchoma chips rafiki yangu. Tunamshukuru Maulana kwa jambo kama hilo. Unaona? Ukianza kusema mimi nakuharibia dili, kwa nini nitakuharibia kwenye kuchoma chips?
Unaweza ukaja kuleta upupa. Walai sasa hivi situmii mfagio na nyonga.
Eh.
Fanya kitu kimoja. Eka mambo sawa. Mimi sasa hivi naingia kwa mzee Don Moses sasa hivi. Studio 6 nikatie voko baada ya hapo. Kaka unani
Uimbe wewe. Wewe ndio kuimba.
kaka sikia kuimba sasa hivi ni dili. Mimi naenda kutia voko afu.
Haya bwana. Ila chips kwenye kijiwe cha chips ukae makini sawa?
Poa poa.
Fresh mzee.
Mcheki mzee nani huyu nani Makiduku, alafu mwambie ampitie Mariam na Eva waje ghetto.
Haya, haina kwere mzee. Da. Mjinga kapata sehemu za kuchoma chips hapa, mimi nipo nimekaa kiboy hapa. Ngoja na mimi.
Haina ya wisho. Sijawahi kupiga naye hata story. Sijawahi kupiga naye hata story. Ila siku moja niko maskani na shangaa kupokea yake barua, anadai eti namchengua, hata jibu la kumpa sikupata bali. Kwangu mziki ni kazi.
Kaka mambo.
Poa, karibu dada.
Asante.
Bwana, karibu tupo.
Asante. Naomba nipatie chips kavu moja.
Dada wanataka chips kavu.
Ya, chips kavu. Alafu niwekee kila kitu, pilipili, kachumbari, nini kila kitu niwekee.
Jamani, sasa sikia.
Ya.
Wewe hii hela baki nayo. Shika. Mimi nakupa kila kitu.
Sasa utaua mtaji kwa staili hiyo jamani.
Mtaji wapi mtoto mzuri, shika pesa hii, mimi nakupimia chips na kila kitu.
Nipatie hizo chips mimi ndio inaniuma.
Lakini dada, badala ya pesa unaonaje ukaniachia namba yako ya simu tu?
Kaka, yani kwa nini sikulipe nikupe namba ya simu?
Afu unanibusu kidogo tu mimi.
Ah, wewe kaka umefika mbali bwana huko. Wewe kama unataka hela nitakupa hela yako, hizo habari nyingine achana nazo.
Chips za buku eh?
Yaani kile za buku za kushiba basi.
Dada mimi kwa kweli unajua ni mara nyingi nakuona eh? Mara nyingi nakuona na nilikuwa nasema Mungu akijali ya dada, mimi natamani hata siku moja tuwe pamoja.
Kaka acha story basi, niwekee chips mimi tena inaniuma bwana.
Hivi chips utakula mbona dada? Ni
Kachumbari usisahau pilipili.
samani kachumbari nimeishiwa, ila nitakuwekea tomato ya kutosha.
Sawa poa. Sisi nitashiba kweli.
Ama niongeze?
Ongeza basi kidogo.
Mimi nakuongezea. Dada, mimi nakuongezea. Basi unataka chips pilipili niweke umumu.
Kama umo.
Jamani. Dada, mimi hela usinilipe. Ila nachukua daftari hapo mara moja niandikie nini? Namba ya simu au sio?
Na poa, utanikuta basi hilo daftari.
Mimi hela usinilipe. Uje siku nyingine.
Na poa, asante.
Sasa hiyo namba ya simu dada.
Namba ya simu ya nini tena? Yes, kia tayari. Na poa.
Vipi? Dada, haya. Sasa chipsi zangu. Chipsi na hela dada. Ndio naita kupoteza mara mbili. Dada.
Basi kaka, basi.
Siwezi kunyamaza mimi.
Kaka, inatosha kaka, umelia sana, nyamaza basi.
Imani ndugu yangu.
Naelewa, naelewa, najua mmetoka mbali lakini nyamaza.
Asingeniacha peke yangu. Sawa alikuwa zuzu, ni kiposongo, lakini Mungu angeniachia tu.
Jamani, ndio hivyo sasa Mungu amempenda zaidi kiposongo wako.
Mimi nakufa na cheni nini muuni kama hivi nini? Silver hii. Hii nikimpelekea Nzela official ananunua hii. Hii 5,000. Ah, muuni.
Hamna namna Muni. Muni unakufa unavaa chini hiyo saa. Unavaa kacha Muni. Ah. Mimi ndugu yako bwana Muni. Hii saa nitauza. Ah, Muni. Kweli. Kwanza. Muni. Kalisi nini kutoka kwako? Muni. Imisivagi Muni. Muni bless hii nitamuuzia Nzela hii. Ndio mikato yake. Ibuka nitachezea mpira. Muni na miguu mirefu. Wewe kimba.
Asingeniacha Ima.
Basi kaka.
Ameniacha peke yangu.
Ima ndo kashaondoka Ima.
Supatolo wa watu.
Jamani.
Kipenzi cha watu.
Nani atakuwa tufungia balbu juu sisi? Ima we, Ima.
Msoma mitaa wetu.
Jamani Ima mrefu ulikuwa peke yako Ima.
Hivi dada, hakuna chai kidogo huko jikoni makinje?
Kaka basi basi.
Ima, Ima, Ima.
Ima kaka. Kaka nyamaza.
Ujue mimi alikuwa ni rafiki yangu Ima.
Naelewa, naelewa.
Nimemlea hapa mjini, nimemtoa kijijini.
Jamani, jamani ndio ulimpokea wewe. Nakumbuka alivyokuja na shangazi kaja yule mimi.
Alikuja amechomekea sweta, alishuka kwenye gari la pamba Ima.
Jamani Ima. Ima we Ima.
Ima na Musa Ngogo ni marafiki.
Jamani, jamani. Musa akisikia hizi habari atakuwaje?
Dada, nifanyie mpango hata wa awali kidogo.
Basi kaka inatosha, usilie sana.
Ima tumetoka mbali.
Najua, najua kaka, najua.
Ametoka Ukerewe.
Basi vumilia. Mapenzi ya Mungu hayo. Vumilia kakaangu jamani.
Asingekufa kaniacha leo.
Ndio kashakufa sasa, mipango ya Mungu hiyo. Usilie jamani kakaangu jamani.
Mama yake juzi tu amenipigia anasema Ima tume ada ya watoto.
Baba nyamaza we. Nyamaza. Nyamaza.
Ima mboya jamani.
Ima unaliza watu Ima.
Ima umetosha. Mchango ni humu, unaandika jina hapa.
Basi kaka, inatosha, inatosha.
Mchango Ima mboya, mimi nakupelekaje nyumbani Ukerewe?
Asante baba, asante.
Muni. Ah. Muni.
Oya Mungu, jua mimi nakuangalia tangu muda ujue. Hivi wewe umeitwa kuosha maiti au umeitwa kuangalia mali ya serikali? Eh, Mungu tangu muda na kumind ujue, na kumind hapo nguo yangu hiyo umevaa. Eh?
Na nini? Fanya nini huku tena?